Yale maneno maneno ambayo yametokea baada ya interview kwenye Fresh Weekend jana. Ulionekana mtu ambaye umeshindwa kabisa kuacha yakapita na kujibu.
No, sijajibu tu, nimewapigia hadi waandishi wa kipindi.
Ndio.
Like let me tell them, mimi ni barozi, sio barozi tu kwa sababu najiongelea. Hizi ni kampuni za watu. Umeona? Hapa sasa hivi nimeshapewa mivocha hii tena niitangaze. Kumuongelea mtu ambaye hana future, hajui anachokifanya au anajaribu kumharibia mwingine ili yeye apate, pia sio njia hiyo. Angejaribu kuongea na Mungu vizuri. Mungu yupo. Naamini pia anaweza kumsaidia anachokipitia. Ile ni inaitwa depression. Mtu yote anaweza kupitia, mimi, wewe, ukaamini mafanikio ya mwingine unayo wewe. Ile ni kitu kipo kwa binadamu. Yaani unaamini kabisa kwa nini yani mimi ndio inabidi natangaza kuliko yeye. Yaani yule pale anaenda, yaani yule pale mimi yaani anaamini mimi nina kitu chake. Which is anabidi aongee sana na Mungu. Anaamini labda akiweka nywele kama hii pia anaonekana ni mimi, kumbe mimi na vitu vyangu bro, na michongo yangu bro. Kwa hiyo ndio maana mtu anajaribu kutafuta tu skendo yote mbaya ambayo anaamini labda farasi wakiamini mimi nitatolewa balozi, nitaishi maisha magumu. Ni kitu kibaya sana binadamu walipofikia kutafuta hata neno baya au skendo, kwa sababu mdomo au kauli na vinywa tumeumbiwa. Kwa mtu anataka kukutia tu, yani uonekane grease, yani uchafuke, uwe mkaa, yani yeye yake roho inakuwa kwa tu hata kama hatopata hilo deal. Yani yeye anakuwa amefurahi kukuona unapata shida. So mimi naomba niwaahidi wote, sipati shida, siteseki, na dili jingine naomba nikualike na wewe Jumanne uje. So yani I'm good at the moment. Ni muda wangu na Mungu ndo kapanga, na si kama ni muda tu. Fanyeni kazi, hela zipo na watu wanataka mabalozi. We balozi unachambana na kenzio kila siku waelimishi. Unakuja kunaambia mtu eti oya mvai madem zenu wavai kama mimi. Au mademu ndo mama zako, ndo anti zako, ndo wajomba zako. Kwa hiyo mimi napenda wanawake kwa sababu kuna mtu mimi na speak loud kwa ajili yake bila yeye kusema bwana Gigi umeniweza. Mimi nakutana na hizo comment kwa sababu mimi naongea tu mimi mindset yangu na dunia ilivyo. Ila kuna mtu anakuja ananiongelea mimi which anijui sasa. Na usipomjua mtu unakuja unakuta sasa stories za kuambiwa, za kusikia, unataka lolote baya lakini unalitafuta baya mpaka unalitengeneza, which is very bad.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Alafu unaishi kwa kuwa mtumwa wa mtu mpaka unafariki. Huwezi kutengeneza maisha yako. Unakuwa huko nyuma maisha ya mtu fulani afanikiwe yeye na wewe nawe uende hadi chako. Kumbe inakuwa kwangu mimi sio kitu kibaya bila yeye kujua, maana being front is nice. Kwa sababu bila mimi ukamwambia bwana mimi sitaki ushoga, ni kosa. Hata mapenzi, yani demu ukimwacha anakuwa mimi, yani kwa nini? Yani hakunaga kwa nini. Wewe elewa watu wana move on. Mungu alisema watu wakutane lakini sio wagandane. Ishi, sali sana ili uvuke upweke. Ila kama unaongelea mambo mengine kaka, sijawahi kushare na mwanamke yoyote. Mimi sitembei na watu maarufu. Alafu mimi sitembei na mtu tu. Mimi natongozaga mwenyewe. Chukua hiyo. Mwenyewe bro, na hela. Mimi sisubiri danga kaka, umeelewa? Kwa mimi najituma ili mwanaume aseme shikamoo madam. Mambo mama, mama umekula. So mwanaume ananiambia umerudi, umepika. No, there's difference between a woman and a girl. I'm a woman bro. Yeah.
Kwa nini zikiongelewa stori za kudanga zinawaumiza sana na wanasemaga sio za kweli?
Si kweli bwana, wewe kama udangi si umposti mchumba wako kama nilivyokuwaga na mchumba na mpostigi mchumba wangu pambe, natoka naye kama ndege nikikata tunakata wote, namkatia baridi kama unaona vipi? Wewe unaona rahisi, fanya, muhudumie mwanaume. Mwanaume kwani aliandikiwa wapi anabidi atuge hela yeye ukome wewe. Huyo kaka kama anakupenda, mnapendana. Mnapendana, si bwanako sio peke yako, mposti tu muone shemeji, uone kama hujatokea atumie huko ukaambia wewe ndo mwizi. So everything is not for you. Wewe ni hilo ni danga la taifa, mfiche, uishi, tengeneza maisha yako, tengeneza hela kama una bahati, mtu kakupenda na familia amekuweka pembeni, ishi hapo, chukua lane yako ya pembeni. Wengine waachie wengine, because life is about getting and paying. It's not about destroying. You can destroy other people afu yako akakuendea.
Okay. Unaitumia Insta live yako pia vizuri. Linapotokea jambo lolote, uwe na dukuduku au kitu chochote ambacho hakijaenda sawa, unaongea na haujawahi kuficha chochote. Au uliongea juzi kati hapa kuhusiana na baba wa mtoto wako. Actually umemkataza kabisa Maira kuhusiana na yeye kumuulizia ulizia au kumuongelea. Na ameingia live na amesema, ametolea ufafanuzi sakata la juzi.
Mtoto wangu jamani, mimi mwenyewe nimeliona mtandaoni, liliniuma mule mule mtandaoni, na sasa hivi hata aliniumi tena, lishapita. Mimi baba mtoto wangu mimi kiboko yule. Kwa yule ngoma nagwa sikio la kufa. Kwa hiyo mimi yule namjua mwenyewe. Mimi ndo nahisi tulishindwa. Yaani mimi yule ndo kiboko yake labda. Hao wengine nawaonea tu hadi watu mimi unipigie mwanangu wewe. Piga hapa.
Wewe si nguvu unazo. Pigana na mimi ukuta mandonga mtu kazi kwa soda usimpe chama. Hivyo ndo vitu adhabu zao. Unampiga mtoto wewe ulipigwa, ungesungekuwa ndondocha. Unawaharibu kiakili, wanakuwa na violence, wanakuwa na abusing, wanakuwa wakorofi shule kwa sababu wenyewe wanapitia hali ambayo hawawezi kuicontrol kwenye umri mdogo. Hicho ninachojifunza. Mimi na mtoto unajua eh. Kwa hiyo kitu siwezi kuchekelea hata angekuwa kafanya baba yangu. Mwenye baba yangu kanikataa sana, nitamtetea baba wa mtu. Wewe baba Maila sio baba yangu. Mababa ameayushwa kuna muda, wewe vipi?
Watu walihisi kwamba tour ya Bayani itakuwa inaendelea baina yake na Gigi.
Sasa wewe unataka chapati wewe. Bayani ni Bayani na hana baya kama jina lake. Yaani baya hana baya habadani. Huyo Bayani. Bayani ni rafiki yangu. Hata basi usionyeshe kama angalia wewe afu utawajibu. Maana tu vitu vya mitandao tu.
Waambia.
Wewe unataka chapati unaenda wapi wewe? Tulia huko. Nataka ni mweshe wewe anaongea sana kuhusu Bayani, Bayani, Bayani ukutani. Bayani upi huyu? Hapa tunafanya nini? Hapa tunafanya nini?
Hapo na mmeweka vipimo vya ukimwi wazi.
Wewe ongea tu. Ehe.
Ndio.
Alafu hapa yuko wapi? Nenda ngoja tu matukio muhimu mengine ya kupita. Hapa nimempeleka wapi?
Hapo umempeleka airport.
Umepaona sehemu yote vitu. Kwa acheni mambo privacy privacy, alafu mambo ya kuongeleka hapa tuongee ni farasi. Ila tu nimekunyoshia maelezo kama mimi namba yangu imetoka na nina kitambulisho cha NIDA, sensa nimehesabiwa.
Nigeria muda wowote.
Anytime abego Yoruba, abego na farasi na go fry. Hey, mimi nina baya. Yaani sasa hivi naangalia tu nani anafaa kuwa mpenzi wangu. Wapenzi ni wengi watazamaji sasa. Ila nani anaweza kuwa wangu nikawa wake wa peke yake. Ndio hivyo gift voucher hizi za farasi.
Mike lolote huko.
Hawezi kuwa na.